Zechariah chapter 9 and the verse number 12. The one says, return to the stronghold of security and prosperity. Where are we returning? Tunarudi wapi? Stronghold ya nini? Two things. Bwana Yesu asifiwe sana. You return to the stronghold of security and prosperity. Sema security. Sema prosperity. Sema stability. Sema stability. Sema establishment. Sema prosperity. May you prosper this year. Didn't you hear me? Return to the place of prosperity. In the name of Jesus. You prisoners of hope, return to be a prisoner. Who is a prisoner? Mtu akishikwa na makosa, anapelekwa kotini. Na hii makosa ni kulingana na katiba ya Kenya and the laws of Kenya. Unapelekwa kotini, unahukumiwa, ukipatwa na makosa, unapelekwa jela. Ukiwa jela, haufanyi vile unataka. Halo? Ukiwa jela, unafanya wale wamekufunga vile wanataka ufanye. Unalala wakati ule unataka walale. Siku ingine nilienda kutembea huko. Na ni wanatuambia tuharakishe kile tulikuwa tunafanya. Ilikuwa tumetembea the women prison. Wanatuharakisha tumalize ibada kwa sababu watapewa chakula sijui ni saa ngapi na watafungiwa saa 11. Milango inafungwa kabisa. Mambo ya kutoka tena hakuna. So kama unalalanga saa 11, kama unalalanga saa 5 kule ulikuwa, ukiwa jela usipende usipende, utafungiwa na utakaa huko. Na kuna makameras. Hapa Biblia inasema we are not prisoners of Kenyan government. We are not prisoners kwa sababu tumetenda dhambi. Tuko prisoners wa kujipendea ndio tukae na Yesu. Amen. Prisoners wa kujipendea. Ndekaumavo. Sitatoka hapo. Sitatoroka. Kikae kama kinaumana. Kikae hakiumani. Ndekaumavo. Sitatoka hapo. I have made a decision. Ndio nasema mwezi wa commitment. Nimefanya commitment to Jesus. My life belongs to him. I am willing prisoner. The prisoner, kwa sababu ya kukosa, faces destruction. If you are a prisoner of the devil, hallelujah. If you are a prisoner of the devil, the Bible says he will steal you, he will kill you, and he will destroy you, and he has no apologies. Because he is jealous of your sonship in the kingdom. So, maana tunajua huko nje kuna hatari. Ndio tunasema tunarudi kwa Yesu. Completely surrendered. Completely willing. So we are prisoners of Jesus Christ, of hope, because he who promises security, he who promises prosperity, he cannot fail. Amen. He cannot fail. So we have come to one who is called the King of Kings, the Lord of Lords, our Savior, our Redeemer, our Healer, our Protector, the one who loves us, Jesus Christ the Lord. Amen. Sema ndeka umavo. Sitatoka hapo. Amen. Paul says, I am a bond servant of Jesus Christ. How were bond servants made? Katika Old Testament, kuna watu walikuwa wananunua slaves. Na slave akiwa amenunuliwa ni wako. Unafanya na yeye vile unataka. Na akioa akiwa kwako. Haleluya. Wale watoto wanasaliwa hapo sio wako. Lakini mwaka wa Jubilee ikifika ya kuachilia slaves, maana Mungu aliweka hiyo provision. Kama unataka kwenda, neno la Musa lilisema unaweza enda, lakini mke na watoto si wako, ni wa mbuzi yako yule alikununua, maana uliwapata ukiwa kwake. Kama unapenda mke wako na watoto wako, unaambia boss, mimi hawa siwezi kuacha. Kama hauachi na utaki, ulikuwa unaenda mbele ya witnesses, unaleta masikio yako karibu na mlango wa nyumba yake. Masikio inachukuliwa, inapigiliwa, inatoka kishimo, and you are declared a bond servant forever. Auendi. Na uendi kwa nini? For the love of your master and for the love of your family. So wakati Paulo anasema I am a bond servant of Jesus Christ, ni ile iko Philippians chapter 1 verse number 20 and 21. Na hiyo tutasoma. Anasema, for me to live is Christ and to die is gain. My life is no longer mine. Sio katika wimbo tu, ni katika matendo. Sio katika wimbo tu, sio katika kusema tu, ni katika matendo. And the Bible says, if you die to self, you shall save your life. If you want to save your life, apart from in the stronghold, uko nje shetani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mkono, sema Bwana, nipe hekima ya kurudi to the place of security, to the place of prosperity. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. So mimi naambia Bwana, mwaka huu Baba, nataka kukutumikia. Mimi na mwili yangu. Mimi na mwili yangu nitakutumikia. Mimi na akili zangu. Mimi na gift umenipatia. Nataka kukupatia. Nataka kukutumikia. You may not be a pastor like me or a preacher like me, lakini kuna kile Mungu amekupatia. Amen. Ya kuweza kukumtumikia naye. Let us go back to Zechariah 9:12. Returning to the stronghold. Usingoje kugunyuka kabla hujarudi. The Bible says, return to the stronghold of security and prosperity, you prisoners of hope. I willingly want to be a prisoner of hope. I will never give up hope in Christ Jesus. Kile amesema atafanya, najua atafanya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. May Jesus be your great reward this year. Naona wakati this slave akirudi kwa master yake, Amerudi akijitolea kabisa. Kwa nini? Anapenda mke wake na watoto. Yesu alijitolea kabisa, akaenda msalabani. Kwa nini? Sababu yako na wewe ni mke wake. Doesn't the Bible call us the bride of Christ? Look at your neighbor, mwambie neighbor, you are a bride of Christ. Ephesians chapter 5. Ephesians chapter 5 from verse number 23. Hebu tusome hapo na Mungu atusaidie. Oh God. Some people think leading themselves is freedom. But I want to show you, allowing God to lead you, that is where freedom is. You may think living for yourself, kuishi kujiongoza wewe, unaweza kufikiria hapo ndio uhuru iko na freedom iko. Lakini nataka kukuonyesha kujiachilia kwa Mungu akuongoze, hapo ndio freedom iko. The Bible says, for the husband is the head of the wife, as Christ is the head of the church, himself the Savior, his body. Inua mkono sema asante Yesu. You are my head. You are my leader. I am in your church. You saved me. So you are my leader. Next verse. Next verse. As the church is subject to Christ, so let wives be subject to everything to their husbands. Praise the Lord. Anatumia hii mfano ndio uweze kuelewa mambo ya kawaida ya husband and wife vile wanaishi. Ndio anataka mjue ya kwamba the best example is Jesus Christ and the church. So anasema be subject to Christ. Inua mkono. Subject ni kusema nini? Si sasa umekuwa slave yake. But not in just a slave, but a bride. Inua mkono sema thank you Jesus. I willingly subject myself to your leadership. Amen. Next verse, 25. Husbands, love your wives as Christ loved the church and gave himself up for her. Oh my. He went to the cross for you. Sema amen. Husbands, love your wives as Christ loved the church. Naweza kuweka sura ya kupendwa. Can you imagine Jesus being your husband, saying, I love you? Amen. This is romantic. Praise the Lord. And that is why the worship is romance with your maker. It's romance with your husband, who is the Lord Jesus Christ. And that is why we sing to him songs that look like love songs, like love birds. Watu wale wanataka kuoana. Why? Because we are looking forward to that day when the trumpet will sound and he will take us to his Father. Verse number 26. How is he preparing us? So that he might sanctify her. Sanctify is to make her clean. Yesu hawezi kukuosha kama hutaki. Kuna tutoto twingine tunapiga nduru tukienda kuoga. Wamama mnatujua? Mnajua utu tutoto? Haleluya. Yaani umeweka maji, kanajua ile lisaa la kuoga limefika, ukikabeba kakikaribia karai, kanaanza kupiga nduru. Sema sipigi nduru. Sema natulia. Sema natulia. Nioshwe. Niwe safi. Mwaka huu usipige nduru. Amen. Wacha kichwa yako isipige nduru. Kuna dhambi imekukalia. Kila wakati Roho Mtakatifu anakuzungumzia kuhusu hiyo dhambi. Tulia, Roho Mtakatifu akusaidie. Amen. Na ndio nasema tutulie kwa maombi.
Maana ni katika maombi unapokea grace. Ni katika maombi unapokea mawazo mapya. Ni katika maombi unapokea nguvu. Ni katika neno la Mungu ukilisoma, ukiwa umetulia, hapo ndio nguvu ziko. Ushirika na Roho Mtakatifu will sanctify you. Ushirika na neno la Mungu, the truth will sanctify you. Sema amen. Because you need to be washed with the word. Verse number 27 inasema hivi, that he might present the church to himself. Siku moja kuna mtoto wa rafiki yangu alikataa wokovu, katoroka nyumbani, akachapwa na shetani kabisa, akachapwa na pombe, akachapwa na dawa za kulevya, akawa kasi imepotea, akawa mchafu kabisa, mchafu, mchafu. Huku pande hii mama na baba ni maombi. Kumbuka mtoto wetu, kumbuka mtoto wetu, kumbuka mtoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja, asante sana Ongeso. I love your sensitivity. Praise be to God. Siku moja, praise be to God. Msijali, hata there is nothing much. Hallelujah. Siku moja kijana akasikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu anamwambia okoka, badilika. Aliamua akaomba, alijua neno, alijua vile watu wanaokoka, na akaamua kurudi nyumbani. Wakati alirudi nyumbani, wazazi kumuona, uchafu ako nayo, munuko inatoka. Mama alimwambia ngoja kwanza, kwa ile choo ya nje na bathroom ya nje tutakuwekea maji hapo, tuende tununue nguo zingine, utoe hizo zinanuka na uoge hiyo mwili wako kabla hujaingia kwa hii nyumba, maana nyumba yote itanuka. Wakaenda dukani wakanunulia kijana nguo. This is a true story of a pastor's son who decided to dance with the devil. Alienda wakanunua nguo, akakuja akaoga, akawa msafi, Bwana asifiwe sana. Akaingia kwa nyumba, zile zikatolewa. Let me tell you, the Bible says, without holiness, tafadhali touch your neighbor, mwambie neighbor, sikiza hii. We need to be prepared to walk with Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Disobedience inanuka. Dhambi inanuka kama uzaa. Amen. Amen. Unakumbuka wakati ule walienda vita na wakaambiwa waue kila kitu, lakini Akani akachukua vitu akaficha. Hiyo ilikuwa mnuko mbaya kwa mapua ya Mungu. Wacha maisha yako mwaka huu uwe manukato kwa Mungu. Saa hii inaweza kuwa inatoa harufu mbaya, lakini Mungu anasema if you cooperate, he will sanctify you. He will clean you with water. He will clean you with the word to present you to himself so that you can walk together. Inua mkono, sema Bwana, najileta kwako, najisalimisha kwako, najicommit kwako, uniprepare vile tutatembea na wewe. Amen. So the Bible says that he might present the church to himself. Number one, sema glorious. May your life be glorious this year. May your life look admirable this year. Hallelujah. Kuna mtu pastor nimekutana na yeye huko tumetoka conference. The last time nilimuona kuna ugonjwa ilikuwa inachapa yeye vibaya sana.
Last week, no, this week nimekutana na yeye. Vile unasikia like you want to scream. He looks smart. He looks radiant. He looks well dressed. He looks full of energy. He looks full of hope. Bwana Yesu asifiwe sana. And I could not help but tell him, you look better than yesterday. May you look better than last year. May your life be better than last year. May you dress better than last year. May you shine better than last year. May you eat better food than last year. May you go places you have never gone in Jesus' name. Sema, Lord, let my life be glorious. Let me be a wonder. Because that is a testimony that you are taking care of me. Amen. Naona vile hapa Moredi anaringa na Pam. Pam anakaa smart. Si Yesu aringe na wewe hivyo? Eh? Yeye anajiita Mureithi wa Pam. Na Pam anajiita Pam wa Mureithi. Si wewe unjiite Eve wa Yesu. Na Yesu anjiite Yesu wa Eve. Because tuko ndani yake na tuko kitu kimoja. Na sisi ametuita bride. Wacha tuache kucheza na wokovu. Tujisalimishe, tusafishwe. Bwana asifiwe sana. Na maana kuambia wale watatembea na neno lile Bwana anatupatia mwaka huu, maisha yako itadherema. Maisha yako itakuwa glorious. Bible inasema without spot or wrinkle. Amen. Or any other such thing, that she might be holy and blameless. Sema, I want to be holy. Sema, I want to be blameless. In Jesus' name. Verse number 28. Nani anataka kutembea? Imagine. Eh? Imagine sasa watoto wangu. Mimi nataka kutembea na watoto wangu. Lakini hajaoga. Haja brush shoes. Ajui mafuta iko wapi. Alafu tunaenda, tunaenda, tunaenda. Tukifika tukikutana na my pastor colleagues. I want to say this is my son. Ai. Hata mnataka mpite haraka. Kuna watu wengine wako na aibu kuintroduce. Kweli ama rongo? Ni kweli Bwana Ongeso? Ni vile sasa tu unajikasa kwa sababu hauna la kufanya. See, we give Jesus pleasure to walk with us. Hamjanisikia? Tupatie Yesu furaha ya kutembea na sisi. Kuna siku ingine kulikuwanga na kijana huku alikuwa anapenda Yesu sana, lakini akapenda ulimwengu pia sana, aka backslide. Nimekutana na yeye pale karibu na highway, na kuna kijana mwingine. Mimi nasikianga yale anafanya machafu, alafu anaambia rafiki yake, this is my pastor. Yaani alitoroka nyumbani kitambo, sijui hali yake ni vile naambiwa na watu, alafu anajiintroduce, this is my pastor. Si siku ingine kama uko na tabia mbaya nikikukana ni sawa, niseme ulitoroka, nikwambie rudi nyumbani, sema lakini neema iko. So nikasema Mungu nitaendelea kumwombea, na nikanyamaza, nikaendelea kuwa pastor wake. So you make it easier for me to pastor you. Look at your neighbor, mwambie this is our pastor. Her name is Eve Kiara. Let us make it easier for her to pastor us kama kondoo wa Mungu, si ndio? Saa ingine tumbusi twingine ni tutoro, tunaleta shinda. Twingine tumeenda tumekula kwa wenyewe, mwenyewe anakupigia kelele. Unakula, unajua kukula kwa shetani ni shinda, na shetani atanerera ulikula kwake, lazima ripoti sifike. Si ukule nyumbani. Look at your neighbor, mwambie kula nyumbani.
Praise be to God. So Yesu anasema anataka atuprepare. So kazi yetu ni commitment. Sema commitment. Hallelujah. Okay. Acha nisiingie hapo. Mungu wetu ni mwema. Amen. Si uwe rafiki yake sana. Awe proud of you and you are proud of him. Mkitembea katika mwaka huu wa 2025. Praise be to God. So, kufika hapo, what is your takeaway? What are you going to do to respond to this sermon? Unajua sermon ni kama wakati ule umepelekwa kotini na umefunguliwa mashtaka. Sasa unaambiwa jitetee. Hallelujah. So I am asking you, umesikia Yesu akikwambia nini? Na unajitetea mbele yake aje? Utamwambia nini? Praise be to God. Wale wako wachafu, anasema kuna maji muende mkaoge. Kuna neno muende muoshwe na neno. Kuna Roho Mtakatifu uwe na ushirika na yeye, sema amen. Praise the Lord. So mwaka huu commitment yetu, sema number 1. Kama uko na notebook, write, I am a bond servant. I am a bond servant of the Lord Jesus Christ. Bond servant. Yani, I am a prisoner of hope. And he is a good master. The first thing, first commitment, bond servant of Jesus Christ. You are a servant, umejipendea. Mkiwa marafiki sana na yeye. Number 2, atakubadilishia jina. He told the disciples, I no longer call you servants, but I call you friend. Amen. Amen. Number 3, you become a son in the house. You are a committed son. Unafanyia Mungu kazi hapa kama an owner, an heir, an inheritor, protecting your father's interests this year in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe sana. So if you are a son katika nyumba ya Bwana, na katika hii nyumba ya Bwana ni special. Hapa ndio tunakutana so that we can give the church identity in this community as a people of God. So we are here na tuko na assignment. Amen. Sema assignment mbili. Assignment ya kwanza, we are priests in the house of God. Look at your neighbor, mwambie you are a priest. Tutaendelea kujua kazi ya ukuhani ni gani katika nyumba. Ya pili, you are a king. When you combine kingship and the priesthood, then you can have dominion and you qualify to be called an ambassador, a representative of the kingdom of heaven here on earth. Na hii nyumba itakuwa na glory, na hii nyumba itakuwa na authority. Maana where the word of the king is, there is power. We shall influence Majimbo. We shall influence Dallas. We shall influence Blue Valley. We shall go to the uttermost parts of the earth because we are ambassadors of Jesus Christ. Praise be to God. This year, what are your commitments? Where do you commit yourself? First, give ourselves to the Lord. Amen. 2, he sanctifies us as his bride. We walk with him. 3, we are sons in the house. We are owners. Attitude of an owner. And then we are priests So we serve as priests, we serve as kings, and then we go out as his ambassadors here in this world. Do you hear me? I will give you 5 minutes. Unyamaze tu, uandike kwa kitabu yako as you respond to this sermon. What are you going to do differently this year? Ni nini utafanya? Nini utafanya utofauti mwaka huu? Utajisalimisha aje kwa Bwana? Utajicommit aje kwa Yesu? Mutatembea aje na yeye? Utamtumikia aje mwaka huu? Utamrepresent aje kwa marketplace? Kule unafanya kazi, kule unafanya biashara, kwako huko nyumbani, out there, how are you going to represent Christ? Nataka uandike kwa hiyo kitabu. Hiyo ndio maombi tunaomba. Hiyo ndio maombi tunaomba. Hiyo ndio neno la leo. Yesu anasema return. So kama unatafuta utajiri while you are not in the stronghold. Actually, the Bible says that those who serve me, Job 36 verse 11, and they worship me, they will spend their days in pleasure and in prosperity. So this year, if you want pleasure, if you want prosperity, return to the Lord and commit yourself and see what God will do. Hallelujah. Exodus 23:25. Those who worship me and they serve me, their food and their water is blessed. They shall not be barren. They can't be. They shall not miscarry. They cannot. Your projects will not abort in Jesus' name. Your projects will not abort. God will ensure that you are blessed in Jesus' name. So return to the stronghold. Return to purity of your soul and mind and body. Tell God, sanctify me in my body, in my spirit, in my soul, sanctify me. 1 Thessalonians 5:23. Sanctify me. Set me apart. Clean me. Hallelujah. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Ambia Bwana utamwamini, utatembea katika kumwamini, katika jina la Yesu. I hope you are writing something. Ile Bwana you will have to make a conscious decision to be a bond servant. Conscious commitment to be a bond servant because we love our master. Because we love his church, his body. Thank you, Jesus.